Uko ndani yako.
Unaishi ndani yangu na kuabudu, na kuabudu.
Mwambie yuko ndani yako.
Uko ndani yako, unaishi ndani yako, Na kuabudu, na kuabudu.
Umwabudu.
Yuko ndani yangu,
Ndani yako, unaishi ndani
unaishi
Sema yuko ndani yako.
Ndani yangu, unaishi ndani
Unaishi ndani yangu.
Hey!
Once again.
Uko ndani yangu,
Yes. Unaishi.
Nakuabudu, tunamwambia nakuabudu, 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 nakuabudu. Father, I worship.
Hallelujah.
Father, I worship.
Dakika moja, mwambie Bwana uko ndani yangu. Hata ukirudia maneno hayo, mwambie uko ndani yangu. Umeketi ndani yangu.
Naishi
Rudia nilichosema.
Umeketi ndani yangu, unaishi ndani yangu.
Twende, umeketi ndani yangu. Twende.
Umeketi,
Umeketi
ndani yangu, unaishi ndani yangu. Nakuabudu, nakuabudu. Umeketi,
Bwana Yesu asifiwe. Tunao muda mchache sana wa kujifunza neno la Mungu. Lakini baada ya neno la Mungu tutapata muda wa kujiombea ili Mungu aweze kutusaidia. Asubuhi ya leo ninajua ninasikilizwa na mtu ambaye pengine amechoka. Asubuhi ya leo ninasikilizwa na mtu ambaye pengine anasema hii ndio mara ya mwisho mimi kwenda ibadani. Asubuhi ya leo ninasikilizwa na mtu ambaye pengine safari yake ya maisha ya ndoa imekuwa ndefu mno, lakini anahitaji msaada wa Mungu. Pengine anasikilizwa na mtu ambaye amekata tamaa, lakini bado ingaliko tumaini. Ijumaa hapa tulikuwa na maombi, lakini tulijiombea ombi moja ambalo limegusa moyo wangu. Naomba Mungu anisaidie kwa kadri ninaposikia ule upako wa kuombea jambo hilo niendelee kuomba. Wakoma walichoka. Wakoma walichoka. Ukisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 7, kulikuwa na wakoma wanne.
Walifika hatua wakachoka. Wanasema tukienda mjini huko kuna njaa, tutafia mjini. Tukikaa hapa tulipo vile vile tutakufa kwa njaa. Lakini tukiwaendea Washami, sema Washami. Tukiwaendea Washami huko na kwenyewe kuna hatari yake. Tunaweza vile vile kupoteza maisha. Kwa sababu Israeli walikuwa kwenye keji, wamezungukwa na maadui zao. Walisema acha tuwazingire katika mji huu, kuna siku watatoka, tutawakamata wakiwa hai. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa ananunua, hakuna aliyekuwa anauza. Wamekaa kwenye ule mji, hawawezi kutoka. Na wakoma walikuwa wametengwa, kwa sababu katika nyakati zile katika taifa la Israeli ukipata ukoma unatengwa. Kwa hiyo wakoma na wenyewe walitengwa, walikuwa nje ya mji. Lakini walisema hivi, Biblia inasema wakoma walisemezana. Kwa hiyo kuna nyakati tunasemezana na Mungu, lakini hatuishii hapo. Kuna nyakati tunasemezana na jaribu au na tatizo linalotukabili. Sasa wakoma wakafikia hitimisho na wakasema hivi, tutakaa lini hapa hadi tufe? Ukisoma ule mstari unashangaza. Mungu alishasema kwamba kutatokea msaada wa chakula. Sasa wakoma wamekaa pale, na wakati Mungu anasema, watu wengine walikuwa hawasikii, na waliosikia walikataa kuamini. Lakini Biblia inasema lile neno la Mungu haliwezi kumrudia bure. Lilienda mpaka kwenye kambi ya wakoma. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema basi alikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona ninakaa hapa hata nife? Mbona ninakaa na ugonjwa huu hata nife? Mbona nimekaa Sunday school kwa muda mrefu hata nife? Mbona nimekaa kanisani? Na kweli mimi ni mwaminifu, Jumapili, Ijumaa naenda kanisani, lakini mbona hakuna hatua nyingine? Wakoma walichokuwa wanajiuliza, mbona hakuna hatua nyingine? Ukianza kujiuliza maswali ya namna hiyo, mlango unafunguka. Hana akiwa nyumbani anateswa na mwanamke mke mwenza anaitwa Penina. Alisema mbona ninakaa hapa hata nife? Akaamua kwenda Shilo. Unapoanza kujiuliza, ngoja nikwambie, hautatamani kujenga nyumba kama usumbuliwi na kodi. Hautatamani kutoka kwenye maisha ya ubachela kama hakuna maswali wanayokuuliza, mama hajambo. Lazima ufike hatua uchukie situation unayokabiliana nayo. Umekutana na watu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wanajua umeokoka, wanakuuliza baba siku hizi anatumika eneo gani kanisani? Unajua yale yale. Sasa unapoanza kujiuliza, mbona ninakaa hapo, mbona ninatembea na vyeti, mbona ninazunguka na vyeti, naomba kazi huku, naomba kazi huku, mbona nimekaa hapa? Mwambie jirani yako, utakaa hapa lini? Hadi ufe. Hadi ufe, hadi ufe, hadi uzikwe. Wakoma wanajiuliza, hapa kuna hatari, tunaweza kupoteza maisha. Tutakaa hapa lini hata tufe? Tukisema twende mjini kuna njaa, lakini hata hivyo mjini hakukuwepo, hata kama kulikuwa na njaa lakini hakukuwepo na msaada, kwa sababu majenero wako ndani ya shimo. Na mimi nimesema ni bora kukaa na wakoma wenye imani ya kutoboa kuliko kukaa na majenero waoga. Majenerali walikuwa ndani wanachora vita kila siku, wakiamka wanachora vita, wanaeleza namna watakavyopiga mizinga, lakini Washami wanasema wakitoka hai tutawakamata tu. Sasa wakati mwingine Mungu anatumia wenye ukoma kwa sababu wale waliokusudiwa wamekataa, ni waoga. Ijumaa niliwaambia waliokuwepo kwenye maombi, ninatafuta namna ya kushoti akili yako, angalau ni short circuit ya ubongo wako, ili uanze kuchukia mazingira unayoishi. Nitakaa hapa lini? Hapa wakoma wanajiuliza. Alafu Biblia inasema wakaamua kuondoka. Sema wakoma waliamua kuondoka. Nisaidie kumgusa jirani yako na wewe uondoke. Ondoka katika ile hali unayokabiliana, mtingishe kidogo, mwambie lazima uondoke. Toka kwenye kambi ya wakoma. Haleluya! Haleluya! Asubuhi ya leo kuna mtu ataondoka kwenye kambi ya wakoma. Unajua kuna ile ya kujifariji, sema kujifariji. Wewe unajua muda wako wa kuoa au wa kuolewa umefika. Unasema fulani alisoma kabla yangu. Unajua hizo ni sistaki mbichi. Wewe ukisikia upako wa kuoa au wa kuolewa, changamkia fursa. Hii ya kusema ni kanisani, mbona kuna wengine wakubwa kuliko mimi? Na ni zamu. Ni zamu kwa zamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninataka hapo nilikuwa nawaambia wana ambao mwambie jirani yako unakuja kwenye maombi ya Ijumaa, usiwe unakosa. Alafu wakati huo muulize ulikuwa wapi? Hiyo sasa ni ya wawili, wawili kwa wawili. Wewe muulize Ijumaa ulikuwa wapi? Unakuja kwenye maombi. Ngoja niwaambie. Yaani hakuna nilisema kipindi kile nikiwa hapa. Ngoja nirudie. Hakuna hatari kama kuchimba handaki wakati mabomu yanalia. Usichimbe handaki wakati mabomu yanarushwa Bunju. Chimba handaki mapema, ukisikia dalili ya mabomu ingia kwenye handaki. Sasa maombi ya Ijumaa ile ni handaki. Ile tunachimba handaki kwa sababu adui hana huruma na maisha yako. Hana huruma na ndoa yako. Hana huruma na watoto wako. Hana huruma na afya yako. Chimba handaki mapema. Ukipata fursa itumie. Kwa sababu wakati mwingine fursa inakuja mara moja. Amen. Asubuhi ya leo nataka niseme nawe kwa ufupi. Somo linaitwa Nguvu ya kustawi jangwani. Nguvu ya kustawi jangwani. The power to strive in the wilderness au in the desert. Nguvu ya kustawi jangwani. Sema nguvu ya kustawi jangwani. Jangwa ni baya. Watu wanapita katika majangwa mbalimbali. Unatafuta mke, unatafuta mume. Unatafuta mume kuokoka. Maombi haya ni ajabu sana. Yaani wewe unaomba Mungu akupe mume, mwingine anaomba mume aokoke. Na wakati nyuma yako mwingine anaomba kiwanja. Na mwingine anaomba ajue kupiga keyboard hapo hapo pembeni yako. Lakini Mungu anajua namna ya kuchambua maombi yetu yote na wajibu. Sasa maisha ya mwanadamu yametengenezwa katika nyakati mbalimbali. Kuna vipindi mbalimbali tunapitia. Na Mungu hakushindwa kuwatoa Waisraeli. Muujiza wa kuwapaisha wakaanguka katika nchi ya Kanaani ulikuwepo. Lakini aliwaacha. Biblia inasema Bwana Mungu yuwajaribu. Kwa hiyo jangwa, kazi ya jangwa mojawapo ni kureveal au ni kufunua tabia. Tabia za watu zinajulikana wakiwa jangwani. Mtu akiwa kwenye jangwa la matatizo, akiwa kwenye jangwa fulani, utagundua tabia yake.
Mume wake anamfokea. Sasa nikajua nikimuuliza na mimi atanifokea. Ngoja kwanza nifike nyumbani ndio nimtumie message. Niambia mama, tulikuwa tunaongea na baba. Ilibidi ninyokea nipigie simu, nikajua ananimaliza huko. Ile hasira ya mzee ataimalizia kwangu. Akaniambia wewe mtoto, wewe hujui mahali ninakopitia. Nikajua jangwa. Kwa sababu wewe mwambie jirani yako, mwambie jangwa. Jangwa linafunua tabia. Sasa Mungu, ngoja niseme neno gumu, wale wanaopenda kuandika waandike. Shetani anatumia jangwa kama njia mojawapo ya kutudhoofisha au ya kutukatisha tamaa. Lakini Mungu anatumia jangwa kama training, sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo mtazamo wa Mungu na mtazamo wa shetani kuhusiana na jangwa ni vitu viwili tofauti. Shetani anataka kukua katika jangwa, Mungu anafundisha mikono yako vita ndani ya jangwa. The power to strive in the wilderness. Kuna nguvu ya kustawi jangwani. Siku nyingine watu wakijua kwamba mna matatizo hawakosi kwenye status yako. Na watu wengi wanafanya makosa. Anapita kwenye mazingira magumu, status yake yote imejaa lawama, imejaa visasi. Nisaidie, muulize jirani yako, wewe unaandikaga nini kwenye status? Na ngoja niwaambie, ukitaka, ngoja nikwambie, kama hauna kitu sahihi cha kuandika kwenye status, usiandike. Don't write. Unawapa adui zako nafasi ya kukoboa na kusaga nafaka za maisha yako. Kama hauna kitu sahihi cha kuandika, usiandike. Kama hauna uhakika na maneno unayotamka jangwani, usitamke. Shetani anatumia jangwa kama anataka tuonyeshe, abadilishe mtazamo wetu, abadilishe mawazo yetu, abadilishe kufikiri kwetu. Umesikia ule wimbo wa kwaya? Ule wimbo wa kwaya uko sawa. Wanasema Mungu ana mawazo mema kwa ajili ya maisha yao. Kwaya ya kanisani kwetu ilipiga wimbo mmoja tata. Inaeleza jinsi ambavyo Sara alivumilia mateso. Alafu mwanakwaya mmoja alipopata matatizo, na ndiye aliyekuwa na solo ule wimbo. Alipokuja analalamika, analalamikia mume wake, nikambonyeza nikamwambia sikia. Habari za Sara. Nikamwambia aliimba nani? Akaanza kucheka. Kwa hiyo sio kuimba tu. Amen. Yaani mambo tunapokuwa tunaimba yawe sehemu ya maisha. Unaposema unaishi ndani yangu, unajua nguvu ya wimbo huo. Uko ndani yangu, unaishi ndani yangu.